Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Habari za saizi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa jina halisi naitwa Daud Michael, ila wengi mnaifahamu kama Duma. Ya lengo la kuwaita hapa leo ni kuhusu uzinduzi wa filamu ya Nipe Changu. Tukimzungumzia Duma, almost ni miaka miwili sijatoa filamu yangu yoyote. Na kuna wengine wanasema Duma amepotea, Duma game umemshinda, anapiga kelele tu kwenye mitandao. Lakini wale ambao wanafahamu, waandishi wa habari na mashabiki zangu baadhi, nilikuwa na mikataba nje ya nchi na ndani ya nchi ya kucheza tamthilia. So nimekaa mimi na kamati yangu tukaona tunarudi vipi kwenye game la filamu. Na kutoka kulikuwa na maneno mengi sana, filamu zimesheki, filamu zimekufa. Lakini leo nimewaita hapa kuwaambia waandishi wa habari mwafikishie raia hili swala kwa filamu zipo na wasanii tupo na tunalengwa kuifanya industry iwe kubwa zaidi. So baada ya kukaa na kudiscuss, tukaona lazima tuje na filamu ya kipekee. Filamu hii inaitwa Nipe Changu. Lengo la kutengeneza filamu hii, cha kwanza tumeangalia serikali yetu inahitaji maadili ya kutosha. Filamu zenye maadili zilizokuwa na tija kwenye industry na zinazoweza kutoa industry hapa kuipeleka kimataifa zaidi. Ukizungumzia miongoni mwa wasanii ambao kila siku wanapambana kuhakikisha industry ya filamu inavuka mipaka ya nchi ya Tanzania, mimi ni mmoja wapo. So nikasema hii filamu nisiiachie tu kienyeji kama filamu zingine. Nikasema nina kila sababu ya kuwaita ndugu zangu waandishi wa habari kuja kuwaeleza hili. Nipe Changu ni filamu ambayo imezingatia vigezo vyote. Ina story nzuri, ina quality nzuri, imeigizwa na waigizaji wazuri, wakubwa na wachanga. Lakini pia lengo kubwa la kuwaita hapa, tunataka kufanya uzinduzi mkubwa Mlimani City tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2018. Na lingine ambalo nimefanya niwaite hapa leo, tumekuja na slogan ya filamu hii. Slogan yake inaitwa Nipe Changu ni uzinduzi wa kitaifa. Na filamu hii ni filamu ya kitaifa kwa sababu tutazindua na Watanzania wote, hata kama wapo mikoani, ukiwa nyumbani kwako utazindua siku moja, muda mmoja, na watu wote tutaiangalia filamu hii kwa pamoja, taifa zima la Watanzania. Ukitaka kujua kwa nini nimesema filamu hii ya kitaifa na tunaweza kuzindua kwa pamoja, kuna mwakilishi hapa anaitwa Belniki kutoka Azam TV, atawaelekeza jinsi ya kuangalia filamu hiyo siku hiyo moja. Hata kama sisi tukiwa Mlimani City tunazindua filamu pale, wewe kama upo nyumbani kwako unaweza kuzindua filamu hii na sisi pamoja. Lakini pia nikaona nisizindue filamu hii na wasanii na mashabiki wa Tanzania peke yake. Nimejitahidi kadri uwezo wangu mimi na crew yangu na wenzangu hapa kuhakikisha tunawalika wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kuwaita siku ya uzinduzi wa filamu, kushirikiana kwa pamoja, kutengeneza connection baina ya wasanii kutoka nje ya nchi na wasanii wa Tanzania, kuhakikisha jinsi gani industry inavuka mipaka. Miongoni mwa wasanii hao ni wasanii wawili kutoka Rwanda, Kigali, ambao ni Asia Mutoni na Clementine, ambao ni wasanii wakubwa sana wa kike Kigali, Rwanda. Lakini pia tukaalika wasanii kutoka Kenya. Kuna Mishi Dora, kuna Nawili Mohamed, wengi wanamfahamu kama Sali. Tumepata bahati ya kumuona kwenye tamthilia ya Nyota ya na watakuja. Na tupo na mazungumzo na msanii kutoka Zambia anaitwa King Case Kabwite, ambaye naye Mungu akipenda atakuwepo kwenye siku ya uzinduzi. Yeye naye yupo Nigeria right now. Kikubwa ni kuinua Bongo Movie. Mimi siku zote naposemaga nafanya harakati au nafanya vitu ambavyo vinahusu industry, naangalia sana wale wakubwa zangu walipoishia na walipoanza na mpaka wamefikia hapa. Sisi tunaokuja Inatakiwa tuitoe pale ilipokuwepo na kuisogeza mbele zaidi. Hilo ndio lengo langu mimi na wenzangu ambao tupo kwenye kampuni ya Duma Film. So nisingependa kuwa mwongeaji sana kwa sababu ndio hapo karibuni wote mnajua Duma anaongea sana.